Welcome to Gossip Channel ya Purple Diva. Na accompanied by atajisemea jina ye mwenyewe cause sitaki kukuwa like I'm the only one talking. So wacha ajisemee jina yake, and like today we'll be like talking about Willy Paul. Wacha client yangu mwingine aseme jina yake na ajiintroduce, like sitaki kuwa I'm the only one talking a lot.
Okay, mi naitwa JB Kenyan Star. Leo tunataka kuongelea huyu msanii wenu hapa Willy Paul, Willy Paul si msafi, akatoka gospel, kakimbia tu secular.
Manze.
Sasa leo tumeona tu ako na Manyuria, sijui ni Manyuria.
Kwanza mimi nilistuka tia.
Manyuria. Title yenyewe hata mi sijui Manyuria inamaanisha nini. By the way, hebu tuambie Manyuria inamaanisha nini?
Wewe hata unajua mimi.
Yenyewe ngoma yenyewe iko poa, ngoma imeweza.
La, ya ngoma imeweza hata ukiona background yellow bana, white fit tu imeweza.
Hata kwanza outfit peke yake. Amegonga swaga hapo, najua kuna watu wamekunywa vibaya sana.
Ai, mimi siwezi kuwa mmoja wao. Manzi.
Lakini okay, leo tunataka kusema mbona ametoka.
Okay.
Unajua si alikuwa gospel
Manzi mse alikuwa gospel na alikuwa na kill sana.
alafu
The fact is alikuwa na kill tena sana. Kwanza kuna hii song yake nakumbukanga, sijui ilikuwa inaitwangwa aje, sijui kama alitoaga vitu zake za kitambo. Unajua watu
Hata hakuna haja tungemsearch.
hata hakuna haja tu msearch.
Mi naona tu ungetuambia aje alikuwa ameimba song inaitwa juu kitambo tulikuwa oh, you never know.
Hii ngoma You Never Know. You Never Know. Unajua msee ameget banned, even ngoma yake they cannot be played outside the country ya Tanzania. Juu alikuwa ameget banned with the late nani anaitwa nani, the late Magufuli, kwa sababu
Magufuli. Magufuli pia pendi ujinga.
Magufuli hapendi ujinga ukiimba. Imagine unatoka kuimba ngoma inaitwa You Never Know. Ngoma ilikuwa imekill vibaya sana. Unaona? Mpaka Magufuli mpaka akamtambuanga juu ya hiyo ngoma. Alafu kidogo kidogo labda yojo labda.
Oh, by the way, hiyo time ndiyo ametoka gospel akaingia secular.
Alafu secular labda.
Kwa mpigo vibaya sana.
Alafu unakujia wasee na lamba nyo. Seriously.
Lakini unajua okay, mi naangalia naonanga kitu Willy Paul anajaribu kufight. Yaani Willy Paul ni mtu anaweza fanya hata kama wakisema ati anaweza toa nguo akuwe celeb, yani kila mtu amsikilize, huyu msanii anaweza toa nguo. Sasa kama sahii Manyuria nikiangalia vizuri kijaribu kicategorize, by the way ngoma inakaa gengetone, unaona?
Kabisa.
Unaona? Inakaa na genge, unaona?
Genge. Yes.
Lakini sasa unajua genge inafaa kuimba na watu wengi, but Willy Paul ameamua kuimba genge peke yake. So manze Willy Paul ni mwanaume kivyake.
Yeah.
Alafu unajua nilikuwa nashangaa artist wa Kenya, hata si Willy Paul peke yake. Napata artist ako na subscribers wengi sana. Kama sasa unajua mkiona ako na 765.
Yeah.
But ngoma 5 days, almost one week, hata haijafika half of the subscribers. So what is going on?
Manzi. So kumaanisha these subscribers, what's happening?
Like nini inaendelea? What is happening? Alafu tusisahau pia kuna dem fulani nimeona amepost.
Na huyu dem, huyo dem ameweza, but sijui huyu dem nimemujulia wapi.
Ameweza sijui huyo sasa.
Huyu dem sijui amefanya nini. Huyu dem kuna mali nilimuona.
Sasa
Sijui anafanya pranks na boy wake ama there is something.
mimi yeye kusema ukweli mara yangu ya kwanza kumuona, lakini naona pia ameweza, lakini sijui hiyo collab itakuwaje juu unaona you don't know what is cooking. Hivyo ndio Willy Paul ameandika kwa post yake.
Yeah, by the but alafu tena kitu ingine, Willy Paul ukiangalia vizuri amefanya tena ngoma na anaitwa nani? Size 8. Hiyo ngoma
Yes, I see it by the ilikuwa imeweza.
ilikuwa imeweza, but it's like nilishinda, is Willy Paul like trying coming back to gospel or what is it?
Okay, mi kitu naweza kuambia, kitu nimekuambia ni hivi. Willy Paul ni yule msee anajaribu kufanya anything yenye inaweza fanya asikizwe. Unaona? Sasa kama gospel si tulikuwa najua ametoka gospel. Agezi alitafuta Size 8 akamwambia, manze, si tujaribu kufanya ngoma inaitwa Lenga.
Yes.
At least wasee anaweza get maturity. Yani unajua kuna venye industry ya Kenya pia imekuwa na stiff competition. Juu ukiona wasee wenye wako huko juu ni Willy Paul, Bahati na Otile Brown.
Na yes.
Pia usisahau Sauti Sol, lakini hiyo ni kama crew, hana wasee wengi.
Hao ni usiingi, hawa ni peke yake.
So wasee huko juu kuna venye kuna kuwa kumoto. Yaani kila mtu anajaribu kukuwa the best. Si ndio?
Yeah.
Juu hata ukiangalia of late, hata kama Otile tutamwongelea, hata Otile pia anatoa ngoma, Niliona sijui one week 160 something viewers na ni mtu wako almost 1M subscribers.
Manze.
Sasa hatujui what's not happening.
Yeah. What's happening with Kenyan artists?
Lakini sasa okay, juu leo tulikuwa tunaongelea Pose. Pose ni mtu pia amekuwa na kiki mingi.
Imagine.
Ukiona tu anatuziana na Ringtone, maana ni Diamond.
Mara Diamond.
Alafu hata anatoa ati sasa Diamond ati ametoa amemkopi, alafu ameenda kutoa ngoma yenye anatusi Diamond.
Ana amekopi.
Alafu hiyo ngoma hata iku trend.
Alafu ngoma, wacha hata kutrend.
Hebu niona kwanza.
Ngoma i make sense.
Ilikuwa inaitwa Kamata. Kamata, kamata, ati kamatako, kamatako iko 165K.
Ilikuwa kamata kamata sijui kitu. Imagine
Sasa unajua okay, kitu mimi najaribu kusema na Pose, mi kwa maoni yangu, Pose anajaribu kufanya anything inaweza fanya a trend, akuwe trending, yeah, by the yeah, asisaulike.
amente na asisforgetiwe juu anaona kuna vile anaweza get forget.
Yani yeah, like asisaulike kabisa. Ama wewe maoni yako inaweza kuwa gani?
Mi one thing naona kwanza, unaona hii kiki alikuwa nayo na anaitwa Diamond. But then people waited for that song so much. Hata mi nilikuwa nangojea hiyo song nione anawezaje tusi Simba Diamond enyewe msee, kama anashambulia Diamond, ni mgori, lakini ngoma inakuja.
Yeah, Diamond.
What a disappointed. How can you call someone who is loved whole Africa Kamatako? Yeah, surely kama lyrics zimeisha, jamani, try hata uandikiwe ngoma na wasee wengine, juu tunajua kuna wasee wa uandika ngoma, unaona, unaandikiwa ngoma, wewe unakuja unaiperfect. You see, kama ni lyrics zimeisha akili, juu we both know Willy Paul alikuwa the best songwriter, si ndio?
Yeah. Exactly. Yeah.
Willy Paul alikuwa best, alikuwanga mpaka rewarded best songwriter, lakini imekuja place mpaka tumemsahau.
Yeah.
Hata kama alikuwa best songwriter, na right now he is starting being forgotten cause vitu anaandika ni nonsense.
Ah, lakini unajua okay, yeah.
Unaona, juu like ametoka gospel, amekuja nini inaitwa aje, amekuja secular bongo.
Yeah, amekuja secular. Ako kwa bongo yani.
Sasa anaona bongo ataweza, yani ki Utanzania, unaona, anasahau yani anasahau ile Utanzania, unaona.
Yeah, by that. Yeah.
Sasa amekuja kitu ingine, ugenge. Anasahau right now ugenge inadidimia, gengetone sahii inaisha, unaona. So ni kama yeye anatry kuleta ugengeton na we both know gengetone ni kuisha inaisha, you see.
Yeah, by that. Alafu kitu ingine mi unajua Willy Paul by the way tumemzoea sana story zenye anasema msanii fulani akamkopi. Unakumbuka kama Chuchuma ya Rayvanny akasema akakopiwa na Willy Paul, unajua okay, by the way sikatai, anaweza kuwa ni best songwriter vile umesema, maybe anaandika kitu mtu anamkopi.
Manzi. Yeah.
But Chuchuma Rayvanny amekukopi na unatuletea exact title vile ulikuwa unataka ikuwe.
Yes.
Alafu sasa madharau inakuanga wapi? Chuchuma ya Rayvanny ukiangalia vizuri ni vile saa sijui kama tunaweza msearch, but ukiangalia Chuchuma ya Rayvanny iko na almost 10M, 10M kitu kama hizo nini hizo 10M hizo viewers, but ukiangalia ya Willy Paul ilikuwa sijui ni 3M hizo hiyo Chuchuma ya Willy Paul.
Eh. Eh. Manzi.
Alafu sahii amesema Kamata amekopiwa, sahii Kamata yake iko 160 155, Kamata ya Diamond inaelekea 10M.
Imagine.
So saa tunashindwa, wanakukopi wana perfect wanakushinda, ama we kama umekopiwa si basi ukuwe juu yao, si ndio?
Sasa nani amekopi mwingine surely? Uperfect. Yes. And another thing, manzi, Manyuria ni nini surely?
Hata mimi sielewi, lakini okay, mi kitu vile nimesema Willy Paul ni mtu anajaribu kufanya anything anaweza fanya akwe trend.
Akwe do
Unajua Willy Paul ni mtu anaweza kwanza mtu tumemzoea, anaweza amka hata atuzi mtua mwambie wewe ni matako, yani yeye haogopi, ya yeye ni bad boy hivyo, unaona?
Manzi, ajali, aogopi anything. Na ujinga yake ni imagine 765 subscribers na ako na 235 views.
Views 5 days
Yani kumaanisha hajui kukeep subscribers wake na wanini, hajui kukeep.
wakwe active.
Juu saa maybe ngoma kama hii ukiangalia vizuri, maybe mzazi,
Yeah, by the way ndio kitu.
unaona?
Na watu wamesubscribe ni wale ma Christian wenye walikuwa wa kitambo waliomsikiza
Na yes, kitambo ni mascreen, yes, cause yes akona, yes,
watu wa church. Lakini sasa unajua tuseme for example 500 wa subscribers wake ni wale watu wana wa church wenye walikuwa na subscribe before aingie secular.
by the way ni machurch, yes. Na wengine hapa pia maybe ni masubscriber wa ule demo amefanya ngoma na yeye akamnyima
Yeah, hizo makolabo pia.
YouTube channel juu Willy Paul hawezi kuwa na hii 235 na yet subscribers ni 5 600 and nini. Umse ni kama ana fight so hard abaki juu.
But okay, reality ni ile, unaona 765 subscribers, tuseme 500 ni watu wa church.
Yes, five, hata 600.
Akitoa zile ngoma za You Never Know, hizo vitu watu wakasubscribe wakamjua hapo.
Eh, hata 600. Yes.
So unajua watu wa church ni kama mamangu, mamako, babako, walimu, wazazi, yani watoto wenye wanapenda church, lakini ukakuja akahama.
Yes, wenye walikuwa wanaona ngoma zake zina make sense. Watoto hata wenye walikuwa yeah.
Najua pia subscribers walihama, lakini wakasahau ku unsubscribe.
Eh,
So unaona, so I guess hiyo ndio at least inamsumbua sana, si ndio?
kenye inamsumbua. Yet anajulikana tukatai.
Yeah, by the Willy Paul, alafu Willy Paul ni performer. Ukifikiria by the Willy Paul ni mtu ana perform vizuri sana.
Sana sana.
The best hata kwa show zake by the way ukiangalia azini hata kwa kufaa anafaa poa, yani ni msetu ako fiti sana.